Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'aw'a. Innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu al-khayru manu'a illa al-musallin. Katika darsa yetu iliyopita naona tulifika katika aya ya 14, waman fil ardi jami'an thumma yunjihi, atatamani mtu aliyekwenda akhera na makosa apate kitu cha kumsalimisha kama kutoa fidia kwa watu wake na watu wote duniani. Anaangalia uwezekano wa yeye kusalimika kwa kutoa chochote kile, lakini haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Kalla innaha ladha. Kalla, anasema shekhe, adatu zajarin wa ta'nif, ni harfu inayotumika kwa maana ya kumkemea mtu na kumgomba kwamba anachofanya sicho na awachane nacho mara moja. Kwa hiyo mtu kwenda kutamani akhira fursa ya kutoa faini au fidia, anakatishwa tamaa, hicho kitu hakitopatikana. Kwa hiyo anamaanisha Allah kusema kalla innaha ladha, maana yake liyanzajir hadha alkafiru alathimu, hebu akatazike huyu kafiri mwenye kuishi duniani kwa kufanya madhambi. Waliyartada an hadhihi alamani, na siku hiyo atapaswa alazimike kuachana na matumaini kama hayo, hayawezekani, asiwaze vitu ambavyo haviwezekani. Falaisa yunjihi min adhabi llahi fadaun, siku hiyo fidia haitomuokoa na adhabu ya Allah. Bal amamahu jahannamu tatalazza niranuha wataltahibu, badala ya kuokoka kitakachomkabili mbele yake ni kuingia katika moto wa Jahannam. Moto huo unababua, yani ngozi inavuka kwa moto, ni moto unaowaka. Nazaatan lishawa, huo moto tanzi'u bishiddati harriha jildata rasi, huo moto kwa sababu ya ukali wake unavua ngozi ya kichwa, yani inawiva, inakunjana, inapachuka yenyewe kwenye kichwa. Lakini kwa sababu hakuna kufa, maharibiko kama haya ya mwili yanatokea, alafu Allah ana restore mwili, unarudi kama ulivyokuwa. Ni zoezi linalojirudia. Ukiingizwa kwenye huo moto, ngozi itataghayar. Nazaatan lishawa min alinsani kullama quliat adat kama kanat, itakuwa inawivisha na kung'oa ngozi ya kichwa.
Lakini kullama quliat, kila ngozi ikivuliwa kwenye kichwa, adat kama kanat, inarudi tena kama ilivyokuwa. Ziyadatan fi tankili wal adhabi, hii ni adhabu ya nyongeza, hii ni adhabu ya ziada. Wa khassaha bidhikri, Allah ameitaja ngozi ya kichwa, ingawaje ngozi yote mwilini itaungua, lakini ameitaja ngozi ya kichwa liannaha ashaddu ljismi hasasiyatun wa taathuran biladhabi, sehemu ya kichwa ndiyo yenye hisia zaidi na inayohisi adhabu kuliko sehemu nyingine ya mwili. Mtu hupigwa panga, wanapigwa panga panyarodi kila siku, wana majeraha tele, lakini wanavumilia. Lakini kichwani ni mahala ambapo sensitive, taathira yake ni kubwa zaidi. Ndio maana Allah akataja moto huo ambao unawivisha ngozi na kuibabua. Tad'u man adbara wa tawalla, unamuita kila mtu kwa jina lake, yule ambaye hapa duniani haki ya Allah anaipa mgongo na akawa kapuuza maagizo anayopewa. Tad'u man, moto huo unamuita, yani hata kama hatusikii sasa hivi, lakini kuna watu miongoni mwetu majina yao yanaitwa motoni kila siku, fulani bin fulani, fulani bin fulani, kila siku wanaitwa. Kama wale ambao hawasali, kila kipindi cha sala majina yao yanatangazwa huko motoni. Kipindi cha sala kimepita, kamisi hajatekeleza, jina lake linaitwa. Tad'u man adbara wa tawalla, moto huo unamwita kwa jina kila mtu ambaye haki kaipa mgongo na halafu anapuuza maagizo yanayoletwa, yanamhusu lakini yanayakataa. Kwa hiyo jina lake linaitwa motoni. Tunadi jahannamu wa tahtifu, moto wa jahannama unaita kwa sauti na kuita yake sio ya kiholela, unaita kwa anwani. Hatfu ni kumuita mtu kama hivi tunavyotumia simu, unatia namba hii ya fulani, anapokea fulani tu mwenyewe, hasikii mwingine, labda utake kumsikilizisha uweke loudspeaker. Kwa hiyo moto wa jahannam unawajua wahusika watakaofika huko na unawataja kwa majina. Tunadi jahannamu watahtifu, moto wa jahannam unapaza sauti na unaita kwa anwani, kwa address, kwa kumlenga muhusika maalum. Biman kadhaba birrahmani, kwa kila mtu ambaye anamkadhibisha Mola wake mwingi wa rehema, jina lake linaitwa huko. Wa arada anil imani, moto unamwita kila mtu ambaye kaambiwa kuna mambo aamini akakataa kuamini, anaitwa huko. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, tad'u alkafirina walmunafiqin, moto wa jahannam huwa unawaita makafiri na wanafiki. Biasmaihim, unawaita kwa majina yao yale wanayoitwa hapa duniani. Bilisanin fasihin, tena unawaita kwa lugha safi fasaha, sio lugha ya codes ya mafumbo. Unawaita watu kwa lugha fasaha, sauti, maneno yanasikika. Takulu, unaita moto wa jahannam, ilayya ya kafir, we kafiri njoo huku. Ilayya ya munafiq, we munafiq njoo huku. Thumma taltaqituhum kama yaltaqitu tairu lhabba, siku hiyo moto utakuwa unawaita watu kwa majina yao siku ya Kiyama, ndo umesogezwa huko karibu na wahusika. Na baada ya kuitwa mtu jina lake, ananyakuliwa kama vile ndege anavyonyakua chembe ya nafaka pale anapokula, tap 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 tap. Kwa hiyo na moto utakuwa unamchukua mtu na unamweka sehemu husika. Utamuita mtu kwa jina lake, halafu utamchukua moto wa jahannam. Nani? Man adbara watawalla, yule ambaye haki kaipa mgongo na akajivuna. Wajamaa faawa, na mtu ambaye duniani alikuwa yeye mchezo wake ni kukusanya mali tu, akadhibiti idadi yake, hana cha zaka wala sadaka, mali anamiliki haitumii kwenye njia za kheri. Ai, maana yake watad'u Moto wa Jahannam utamuita man jamaa almala, mtu mwenye tabia ya kukusanya mali, wa khabaahu, akawa anailimbikiza tu, wakanazahu, akaiweka tu benki, kwenye tajuri, fil khazaini, katika masehemu ya kukusanyia na kuhifadhia hazina, wasanadiki, inaweka kwenye sefu au masanduku. Walam yuaddi minhu haqa Allah, anahifadhi mtu mali, anachuma na kuhifadhi, haitolei haki ya Allah, hatoi zaka wala hatoi sadaka. Kama kutumia atatumia kwenye anayoyapenda mwenyewe, lakini upande wa kheri hafanyi kitu. Lam yuaddi, hatekelezi, minhu, kutokana na mali yake, haqa Allahi, haki ya Allah, wa haqa almasakin, na hatoi haki ya masikini. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, wal ayatu waidun shadidun, aya hii ni makamio makali, liman yabkhalu bilmali, kwa mtu ambaye ana mali halafu akaifanyia ubakhili, haitumii kwenye njia za kupatia radhi ya Mola wake. Aya hii inakuwa ni makamio makali kwa mtu ambaye karuzukiwa mali halafu haitumii katika njia za kheri, hatoi hata zile haki za msingi kama zaka na sadaka. Wayahrisu ala jam'ihi, lakini ana bidii kubwa kuikusanya tu. Kila siku yuko bizi, anajituma sana, anafanya kazi, anafanya biashara, anakusanya, anakuhesabu mapato, mwisho wa siku anaweka. Kesho anahangaika tena, anatafuta, Allah anampa, anakusanya, anahifadhi, inawekwa, haitumii katika njia za kheri. Fala yunfiquhu fi sabili alkhairi, haitumii mali yake hiyo anayoihifadhi kwenye njia za kheri. Wala yukhriju minhu haqa Allahi wa haqa almasakin, hatoi kwenye mali yake haki ya Allah. Haki ya Allah ndo ile zaka. Wa haki almasakin, haki ya masikini ni maagizo ya Allah alosema, saidianeni, wapeni mayatima, watunzeni, wasaidieni chakula maskini. Kwa hiyo wewe umepewa ukaambiwa toa kidogo umsaidie mwenzio, unagoma, hutoi. Waqad kana al-Hasan al-Basri yaqulu, Hasan al-Basri huyu ni tabi, mwanachuoni mkubwa, alikuwa anasema yabna Adama, ewe mtoto wa Adamu. Yani anasema kwa njia ya nasaha, anatoa mawaidha. Yabna Adama, ewe mtoto wa Adamu, sami'ta waida Allahi, umesikia makamio ya Allah. Thumma awaita, halafu ukayafahamu fika nini Allah amesema. Thumma awaita dunia, halafu unajikusanyia dunia, yani ndo mali hiyo, unajikusanyia dunia. Ai maana yake awaita, maana yake jamaataha, unakusanya tu mali min halalin wa haramin, bila ya kuzingatia umeichumaje, umemiliki vipi. Unakusanya mali kutoka katika njia za halali na njia za haramu. Unakusanya mali nyingine unapata kwa njia za halali, lakini nyingine za haramu. Thumma akhbara taala, halafu Allah mtukufu baada ya hapo akatuhabarisha huku mbele an tabiati linsani, kuhusu tabia ya mwanadamu. Wama jubila alaihi min alhirsi shadidi, tabia ya binadamu na yale aliyoumbiwa nayo mwanadamu huyu. Mwanadamu kaumbwa ana pupa kubwa ala jami hitami dunia, ya kujikusanyia mafao ya dunia. Kama tulivyoambiwa, anapenda mali sana. Kalla bal la tukrimuna alyatima wala tahadhuna ala taami almiskin, sivyo hivi mnavyodhania, lakini hata mkipewa mali hamuwakirimu mayatima wala hamuhimizani kuwasaidia chakula watu maskini. Kwa hiyo hii ni tabia ya kimaumbile ya binadamu. Faqala, Allah akasema, innal insana khuliqa halua, kimaumbile mwanadamu ameumbwa ni mtu mwenye papara, mpaparifu.
Nataka, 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 nataka hili, kwenye yale ambayo anayapenda ana bidii kubwa na huyachangamkia sana, muda mwingi anatumia huko. Innal insana, hakika ya mwanadamu, jubila ala dhajri, ameumbiwa kuwa na pupa, hasa katika tamaa ya mambo ya kheri. La yasbiru ala bala'in, tabia yake mwanadamu kwenye mambo magumu anakuwa si mvumilivu, hasubiri, hastahamili kwenye mambo magumu, kwenye mitihani anayopewa. Wala yashkuru ala naamain, na hata akipewa neema na Allah, tabia yake binadamu hana shukurani. Akipewa hashukuru, akinyimwa hasubiri, ndo ufanya hiyo papara papara, akanungunika, akalaumu, akaomboleza. Ni kama ile kwenye Suratul Fajri, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, hakika mwanadamu anapopewa mtihani na Mola wake, fa akramahu, Mola wake akampa karama kama cheo na mambo mengine yanayofanana na hayo, wanaamahu, au akamneemesha kwa mali na vitu vinavyofanana na mali. Fayaqulu rabbi akraman, husema kwa majivuno na kujifaharisha kwa kibri kabisa, Mola wangu kanikirimu. Yani hivi vitu anajua sasa kuviweka hapa, kaviweka mahala ndipo sasa. Lakini hasemi hivyo kwa kushukuru, anasema hivyo kwa kibri na kujifaharisha. Matumizi ya alichopewa anajipangia mwenyewe, hataki kuelekezwa chochote kwenye alichopewa. Hiyo ndo tabia yake ya binadamu, kuambiwa halua. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, alhalu, hiyo sifa aliyopewa mwanadamu halua, masdari yake alhalu. Alhalu maana yake shiddatul hirsi, ni ile pupa kubwa, ana pupa kubwa. Wa qillati sabri, lakini upande wa pili anakuwa ana uchache wa uvumilivu, si mwenye subira. Anapupa kwenye anayoyatamani, anayoyapenda, lakini hana subira kwenye mitihani anapojaribiwa kidogo kidogo. Yuqalu, panasemwa jaa fahala, kapatwa na njaa, halafu athari ya njaa ile ikamfanya akapaparika. Mwingine mpaka kutukana akatukana, asema Mungu mwenyewe hanjali. Yani usije ukafanya kosa la kumwambia adhana hiyo tukaswali. Huyo anakuwa fakiri jeuri. Adhana tukaswali, pana swalika bwana, we nenda tukaswali bwana, we yako ishanyoka. Mimi mpaka hivi sijatambua shauri. Sasa kama hujatambua shauri ndo usende kuswali. Sasa atatapika hapo, aseme, aomboleze, alalamike, au ataje waliopewa, halafu yeye ajeseme mimi nimenyimwa, nimedhalilishwa. Kwa hiyo kapatwa na njaa, halafu athari ya njaa yake ikampelekesha akasema maneno mabovu, akafanya vitendo visivyofaa kwa njaa. Walmuradu, na makusudio ya Allah hapa kwenye maneno haya, sema innal insana khuliqa halua. Walmuradu bil insani, makusudio ya binadamu, alumumu, ni binadamu wote, kama tulivyoambiwa innal insana lafi khusrin, hakika wanadamu wallahi ni viumbe walio hasarani, wamekabiliwa na hasara. Kwa hiyo insan ni neno linalowajumuisha watu wote, wamo watukufu na wasio watukufu, watu wema na wasiokuwa wema, wote ni insani. Hata mitume pia ni insani. Tunasema al-umum, hili tamko limejumuisha wote, bidalili listithnai minhu, kwa dalili ya istithnai iliyotumika hapo mbele, ila isipokuwa, hata ile ya Suratul Asri tumeiona, wal asri innal insana lafi khusrin, na hapa nazama, hakika ya wanadamu wako katika hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa, yani baada ya kuwekwa wote kwenye hasara ndio ikatumika hiyo adatul istithnai kuwavua baadhi yao. Ina maana hata hao waliovuliwa uwezekano wa kumili kwenda kwenye hasara pia upo.
Kama vile tunavyosoma aya ambazo zilikuwa zinamhusu mwenyewe Mtume. Allah amemwambia walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna minal khasirin. Tuliwapa maagizo mitume wenzio waliopita kabla yako, kama ambavyo na wewe ndo tunakupa maagizo. Ukaja ukafanya shirki, amali zako zote ulizofanya zinabatilika na utakuwa katika watu waliokula hasara. Kwa hiyo haitegemewi kwa mtume kuwa hivyo, lakini tunaambiwa kwamba uwezekano, madamu huyu ni kiumbe ana udhaifu na yeye ana maadui kama walivyo wengine wana maadui, shaitani hata muacha, akija akafanya uzembe huo ataingia kubaya. Kwa hiyo neno insan limewajumuisha wanadamu wote, lakini Allah akatumia hiyo adatul istithnai, chombo cha kuopolea kwamba wengine wanasalimika, hawaishii katika tabia mbaya kama hizo. Inal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa kimaumbile kabisa, yuko mpaparifu, hayuko stable, hatulii kwenye istikama, anayumbayumba na uwezekano wa kwenda kulia na kushoto upo. Walistithnau maayirul umum, istithnau ni kitu cha kuopolea katika mjumuiko wa wengi, wakatolewa baadhi yao. Thumma fasarahu taala, halafu akatafsiri Allah mtukufu biqaulihi, kwa kauli yake, idha massahu sharru jazua, tabia ya mwanadamu ya kimaumbile akiguswa na jambo baya. Shari huwa ni yale mambo ambayo hayapendi, ijapokuwa kiuhalisia sio yote ni shari, ni kheri, lakini binadamu hili halipendi. Kama kuumwa, hakuna anayependa kuumwa, au kuwa na mali alafu ukafilisika au ukaibiwa, hakuna anapenda hicho kitu, ni shari. Kheri ni vile ambavyo tunavipapatikia, tunapenda. Unapiga kampeni uwe kiongozi, nichagueni, nichagueni, japo kwenye miongozo isiyokuwa inayofaa, sio ya dini, hupati thawabu, unachuma madhambi tu, lakini nipeni, nipeni, nichagueni, nichagueni. Haya, nenda. Akazidi kufanya dhambi. Ni mtihani anapewa, lakini mwenyewe anaupenda, anautaka. Kwa hiyo shari huwa ni mambo yanayomfika binadamu, yeye huwa hayapendi, hayapendezi kwa binadamu, ijapokuwa sio mabaya mbele ya Allah, yana faida, lakini binadamu huwa hapendi kupewa mitihani kama hiyo, ndio inaitwa shari. Na kheri huwa ni mitihani vile vile, lakini binadamu anaipenda kweli kweli, na anatamani na atapiga kampeni apewe. Sasa tabia yake binadamu, idha massahu sharru jazua, ikimpata mitihani ya shari, mitihani isiyopendeza, jazuan, anakuwa ni mtu mwenye kukata tamaa, kuomboleza, kulaumu. Yani hata Allah mwenyewe atashtakiwa hapo. Yani mtu anamshtaki Allah kwa kiumbe mwenzake, Allah kanifanyia hivi, mimi sina bahati, tulikuwa watano, wenzangu wote kawapa, mimi kaninyima. Anashtaki. Idha nazala bihi makruhin, mwanadamu linapomfika jambo la kuchukiza, la kukirihisha, min faqrin, kama ufakiri, au maradhin, au kaumwa, au khaufin, au katishiwa amani akaingia kwenye hofu. Hayo ndo mambo ya shari. Likimpata jaribio kama hili, kana mubalighan fil jazai mukathiran minhu, anapitiliza katika kule kukata kwake tamaa, anafanya hiyo jazu, kukata tamaa kwa wingi, kwa muda mrefu, kwa maneno na vitendo. Wastaula alaihi alyasa walqanut, baada ya hiyo jaza, kinachokaa juu yake kinamtawala ni alyas, kukata tamaa, walqanut. Yote tunayatafsiri kwa Kiswahili kukata tamaa, na kukata tamaa kwa Muislamu ni kosa. Hata Nabii Ibrahimu alipojiwa na malaika wakambashiria utapata mtoto, Akaja juu kidogo Nabii Ibrahim akawaambia malaika, abashartumuni ala ammasani alkibaru fabima tubashiruni, mnanibashiria mtoto sasa hivi nishakuwa mzee kama hivi, mnanibashiria nini? Nitampataje huyo mtoto? Mke wangu huyu kizee, Mama Sara, maisha yetu yote tangu ujana hata ya kuharibu mimba haijapatikana. Sasa hivi tushakuwa vizee ndo unatubashiria mtoto. Malaika wakamwambia, basharnaka bilhaqi fala takun minal qanitin, tunakubashiria mtoto kwa haki, usiwe mwenye kukata tamaa. Lakini Nabii Ibrahim kwa sababu anajua kukata tamaa ni kosa, akasema waman yaqnatu min rahmati rabbi illa dhalun, nani anakata tamaa na rehema za Mola wake? Labda wapotovu. Mimi sio mpotofu. Kwa hiyo kabashiriwa kweli mtoto katika umri wa uzeeni, na kapata kweli mtoto huyo. Hata Mama Sara mwenyewe pia alilalamika hivyo hivyo alipobashiriwa mtoto, akasema aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib, yani mimi nitazaa, mimi hapa nilipo kishakuwa kizee na mimba hata ya kuharibu huko ujanani kwake hakuipata, yani tasa tasa. Alivyobashiriwa mtoto akasema aalidu, mimi nitazaa, wa ana ajuzun, hali ya kuwa sasa hivi nimeshakuwa mzee, yale mazingira yote ya kwamba mimi kuna uwezekano wa kupata mimba sina sasa hivi. Wa hadha bali sheikha, mume wangu mwenyewe na yeye ndo huyo keshanizidimie kwa umri, mzee zaidi kuliko mimi, tazaa vipi? Inna hadha la shay'un ajib, anasema hili jambo la ajabu kweli. Lakini malaika pia wakamwambia, ataajabina min amri llahi, hivi nyinyi pia mnataajabu na jambo la Allah? Allah ndo alosema rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, rehema za Allah na baraka zake ziwe juu yenu watu wa nyumba hii. Innahu hamidun majid, hakika ya Allah ni mwenye kuhimidiwa na ni mtukufu. Kwa hiyo binadamu kama watukufu, athari hizi zilijitokeza hivyo. Akina sisi ndo inakuwa ndo michezo yetu. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Wa idha massahu alkhairu manuan, yani idha asabahu khairun min ghina, mwanadamu akipatwa na jambo la kheri analolipenda, min ghina, kama ukwasi, utajiri, zikamchanganyia hela, wasihata, akapata siha, akawa mzima, haumwi. Wengine wagonjwa saa vile vifyefye vile wana havili vikashiba, anajisifu yeye mzima. Wasaati rizqin, akapata na ukunjufu wa riziki, mambo yake yamenyooka, maisha yake mazuri, anakula kwa wakati. Vitu kama hivyo anavipenda binadamu. Sasa akineemeshwa kwa neema hizo, kana mubalighan fil man'i, anapitiliza katika ubakhili. Walimsaki, anazuia neema alizopewa na Allah zisende kwa wengine. Fahuwa idha asabahu alfaqru, kwa hiyo tabia ya binadamu kwa ujumla wake, akipatwa na ufakiri, lam yasbir, subira anakuwa hana. Hata maneno mazuri pia hasemi, anasema maneno mabovu tu, kwamba ndo kakerwa, kafanywa awe fakiri, mambo yake hayanyooki, anayoyataka hayawi. Kwa hiyo analaumu, anaomboleza, ananung'unika, katahiniwa kwa kukosa. Wa idha aghnahu Allahu, lakini pia upande wa pili binadamu huyu huyu akitajirishwa na Allah akapewa vile anavyovitamani, lam yunfiq, hatumii katika njia za kheri, anatumia kwenye njia za shari, akajifurahisha mwenyewe nafsi yake, lakini anamuudhi Mola wake. Qala Ibnu Kaisan, amesema mwanawachuoni Ibnu Kaisan, khalaqa Allahu linsana, Allah amemuumba mwanadamu, yuhibbu ma yasurruhu, tabia yake ya kimaumbile mwanadamu huwa anapenda yale yanayomfurahisha, anayapenda sana, tena anapapatika kuyatafuta kwa njia ndizo na sizo, yanayomfurahisha ayapate. Wayahribu mimma yakrahuhu, lakini pia upande wa pili anapigana vita, anapambana yasimfike yale anayoyachukia. Anayoyapenda anapaparika kuyatafuta, asiyoyapenda hata kama mazuri anayakimbia kweli kweli, anafanya juhudi ya kila hali asikutane nayo. Hiyo ndo maana ya jazua. Khuliqa halua, idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Anapambana kutafuta yale anayoyapenda yenye kumfurahisha hata kama ya batil, na hupambana kuyakimbia na kujikinga na yale yanayomchukiza hata kama ni ya haki. Asitaki hiyo suna suna, lakini kwani suna nyingine si ziko bwana? Atatafuta suna ambazo anazipenda, suna anazozichukia anazipiga vita. Thumma taabadahu binfaqi ma yuhibbu wasabr ala ma yakrahu. Allah amemfanya mwanadamu awe ni mwenye kuabudu, alipe shukurani. Kuabudu kwake akimpa vile anavyovipenda, kamuamrisha basi angalau lipa shukurani, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, uwe unanishukuru. Na hili linakuwa gumu kwa aliyepewa, hataki kushukuru. Na kushukuru hapa ndo wajibu wake, si ushapewa shukuru, sema asante kwa maneno na vitendo. Hataki, linamshinda hilo. Na kwenye yale ambayo anayachukia yakimkuta, kwake yeye inakuwa ni ibada kuonyesha uvumilivu, asubiri, asichukue hatua mbaya kwa sababu limemfika asilolipenda. Ibada yake iko hapo, akipewa ashukuru, akinyimwa au likimfika asilolipenda asubiri. Kusubiri manake lililokufika lisikupelekee ukatoka katika utaratibu ukakufuru. Na kushukuru vile vile, isiwe umepewa unachokipenda kikakupelekea kile unachokipenda ukufuru. Shukuru ukipewa, kuwa na subira ukinyimwa. Lakini Allah anasema tabia hii wanadamu wote wanayo, illa almusallin, isipokuwa wenye kusali tabia hii inaepukana nao, wanaiepuka. Kama tulivyoambiwa, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi salah, kuwa unasoma kitabu ulichofunuliwa, soma maandiko ya wahi katika kitabu cha Allah, wa aqimi salah, na utunze udumu katika sala. Soma Qur'ani na usali ipasavyo. Inna salata, hakika ya sala kama inaswaliwa vile ipasavyo, tanha anil fahshai wal munkar, sala yenyewe inao uwezo wa kumkataza mwenye kusali matendo machafu na maovu. Hafanyi machafu wala maovu. Fawahishi yanakuja ni katika mambo ya tabia za kimaumbile za mwili kama zinaa na ndugu zake, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Na munkar yanakuja katika masala ya aqida na ibada, mahusiano yako na muumba wako. Haya fawahish unafanya na viumbe wenzako, mnakuwa na tabia mbaya. Lakini munkarati ni mambo ya kuingilia upande wa Mola wako ukafanya sivyo. Kwa hiyo ukiswali, kama unaswali vizuri, swala inakudhibiti, unakuwa na good behavior. Kama unaswali vizuri, ile swala yenyewe inakudhibiti, inakuepusha na kufanya matendo machafu na inakuepusha na kufanya maovu. Wala dhikrullahi akbar. Na sala mmeambiwa mumdhikiri Allah sana, wadhkurullaha kathira. Sasa dhikri kubwa zaidi ya kumkumbukia Allah ni sala. Hiyo sala hiyo, wala dhikrullahi akbar. Na wallahi sala ndiyo dhikri kubwa zaidi katika adhkari za kumkumbukia Mola wenu. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Na mpo duniani mnafanya mambo yenu mnayofanya, lakini Allah anayajua yote mnayoyafanya. Sasa binadamu anatakiwa awe na tabia nzuri, ajipambe na husnul khuluqi, ndo dini inavyotaka.
Kwa hiyo hatakuwa na mambo hayo ya tabia mbaya mwenye kusali, illa almusallin. Wote binadamu wana tabia mbaya, illa almusallin, isipokuwa wenye kusali. Na kusali kwenyewe kwa maana kama inayoelezewa hapa chini. Kuna aya nyingi zimefuatana hapa ambazo kama zimewekwa kwenye mabano. Ujumbe uliomo kwenye aya hizo ndio unaoakisi sala kwa maana ya sala. Mwenye kusali akiwa hivi, huyu hawi na tabia mbaya, na akiondoka duniani na tabia hizi anakwenda mahala pema, na akiwa na tabia hizi anasalimika, anakuwa ana kinga ya kumfanya abaki katika upande salama na asiende katika huo upande wa lawama. Innal insana khuliqa halua, hakika ya mwanadamu ameumbwa ni mpaparifu. Idha massahu sharru jazua, akipatwa na jambo asilolipenda huwa ni mwenye kukata tamaa, analaumu na kuomboleza, hasubiri. Wa idha massahu alkhairu, na binadamu ikimpata jambo la kheri katika anayoyapenda, manua, anakuwa ni mbinafsi, hawanufaiki wengine na kheri alionayo. Yote haya ni tabia mbaya, ni mambo ya kulaumiwa. Illa almusallin, isipokuwa hawanayo mambo hayo wenye kusali. Istathnahum, Allah amewavua wenye kusali min afradi albashari, katika binadamu mmoja mmoja. Wote wametumbukizwa katika tabia mbaya, lakini akawaopoa katika mmoja mmoja. Utawapata mmoja mmoja hawa wanasalimika na hizi tabia mbaya. Ni nani hao? Almusalluna, ni wenye kusali. Almausufina bilhalai, hawa mmoja mmoja ambao wamechomolewa kwenye wale wanaosifika na tabia mbaya ya halo. Liannahum au lianna salatahum, kwa sababu hawa wenye kusali hizi sala zao tahmiluhum ala qillati aliktirathi bidunia, sala zao zinawadhibiti, zinawakontrol wasiendekeze sana yale yanayowapotosha watu katika mambo ya machumi ya dunia, wala wasihuzunike sana na kukata tamaa kwenye hali za upande wa pili kwamba pamekosekana, mambo hayaendi sawa. Wenye kuswali wana mawasiliano ya moja kwa moja na Mola wao Muumba, wanakuwa na tabia ya kuridhika, kushukuru, wanakuwa ni wepesi kuomba na kusubiri. Fala yajzauna, wenye kuswali huwa hawana papara, wenye kusali huwa hawana papara wala hawakati tamaa. Min sharriha, kutokana na shari za maisha au za yale ambayo hawayapendi. Wala yabkhaluna bikhairiha, wala wanakuwa si mabakhili wanapopewa chochote katika kheri za Allah. Wenye kusali hana na yeye hakimtoshi, lakini alichonacho anashare na wenzake wa nafasi yake. Huyu mwenzangu mnyonge kama mimi, mimi nishapata cha mchana leo, yeye hana. Kwa hiyo changu cha mchana na mega kidogo namwekea na yeye, mambo nyumbani yanyoke. Wanyonge wanasaidiana kuliko wenye kingi. Wanyonge wenye dini, wenye kusali wanasaidiana, lakini wenye kingi hatoi bwana. Kwambia siku hizi biashara ngumu bwana, usione mambo, hali haziendi sawa sawa. Lakini kama ana imani ya Mola wake, anaswali swala zake, zinamcontrol swala zake, anakuwa yuko katika hali ya wastani, hayuko kwenye jazua wala hayuko kwenye manua, kanyoka katika mstari wa sawa sawa. Sasa sifa za hao wenye kusali ndo zimeanzia hapa. Kama tunakuwa tuko katika maandishi kwenye lugha, kuna open bracket na bracket over. Yaliyopo baina ya hapo yote madhumuni yake na maudhui yake ni moja.
Open bracket ni alladhina hum ala salatihim daimun, na inaishia huko kwenye bracket over walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Kuanzia baina ya hizi mbili na hizo sifa za katikati zote awe nazo mtu, ndo anakuwa huyu mtu wa kheri, kawiva, kanyooka, mwelekevu. Huyo anakuwa mtu mwema. Hawatakuwa na tabia mbaya alladhina, watu ambao hum ala salatihim daimun, wanadumu kwenye swala zao, wanadumisha swala. Yani maana yake muwadhibuna ala adai sala, suala la kutekeleza swala inakuwa ni suala endelevu kwao. Hata kama anaenda shamba kulima, anajua dhuhuri itanikuta kule kule, anajipanga kabisa mwenyewe kusali swala yake huko huko. Kama hana muda wa kurudi nyumbani au kusogea mahala pa msikiti, atachukua nguo zake za kuswalia, maji yake ya kutilia udhu au ya kujisuzia jasho, alafu akishamaliza kutekeleza swala yake anapiga kazi yake kama kawaida. Katoka na mifugo anaenda kuchunga, anajua mimi swala fulani na swala fulani itanikutia huko huko. Kwa hiyo anajua mwenyewe kujipanga mapema, alimradi wajibu wake usije ukampita. Anadumisha swala yake. Mwingine yupo mjini, yupo mtaani, hana dharura yoyote, lakini wateja saa hizo adhana inasomwa ndo wamechanganya kwenye mlango, anapiga hesabu, la hapa sikosi milioni 3.5 mpaka milioni 5 hapa. Adhana haitikii ng'o, akili yake iko kwenye kukusanya mapato pale. Wateja wenyewe hawamo katika wenye kusali, na yeye mwenye kuwahudumia hayumo. Akili zake ziko kwenye pesa, kwenye mambo anayoyapenda. Kwa hiyo yale mambo hajui kuyaweka katika vipaumbele vyake, lipi la mwanzo na lipi sio la mwanzo. Swala nyingine zinakuwa missing, na mwingine wala ikishampita swala hasumbuki kuirejesha, ndio imetoka hiyo, atakuja kuswali nyingine atakayoiwahi. Lakini suala la swala ni suala ambalo lazima, necessarily compulsory kwa kila mukallaf, na siku ya Kiyama zitatakiwa swala zote za faradhi ulizowajibishiwa zionekane umezitekeleza. Kwa hiyo hawatakuwa na lawama, hawatakuwa na tabia mbaya watu ambao wanadumisha swala zao, wanadumu kwenye swala. Muwadhibuna ala adai salati, suala la kutimiza na kutekeleza swala linakuwa ni endelevu kwao. La yushghiluhum anha shaghilun, hakuna jambo lolote linaloweza kuwashughulisha katika yenye kumshughulisha mtu likamwachisha sala. Anasali vizuri kwa wakati wake, na akiingia kwenye sala anakuwa yuko present minded, anajua anachokifanya. Lianna nufusahum, kwa sababu nafsi zao wenye kusali, safat, nafsi zao ni safi. Anajifahamu mtu, mimi ni kiumbe, yupo muumbaji wangu, kaniwajibishia nini, anatekeleza wajibu wake ipasavyo. Nafsi zao ni safi, min akdari lhaya, hazichafuliwi na haya maudhi maudhi, matakataka ya maisha. Kila jambo anajua kuliweka mahala pake mwenye kusali, na swala yenyewe ikawa ndio. Yataraduhum, hakuna jambo ambalo linawaingilia kati, linafahati llahi, likawakosesha raha ya Allah, upande wa Allah. Najua hakuna jambo la raha kwa mtu mwenye kusali kuliko wakati ukafika akasema ninaenda kuonana na Mola wangu. Kwa hili jambo liko katika ratiba, halitokei lolote katika mambo ya dunia pamoja na yale yenye kupendwa likamwachisha mtu kupractice wajibu wake huu. Mwingine anaacha kusali, yuko kwenye mkutano tu wa siasa, wala yeye sio mheshimiwa, kama hatokuwepo jambo haliendi. Yeye ni msikilizaji tu, mnogeshaji wa mkutano, lakini unapita wakati wa swala yuko mkutanoni, haendi kusali. Sasa huyu siye, huyu ndo atakuwa wale wale.
Walladhina, na hawatakuwa na tabia mbaya wenye kusali ambao fi amwalihim, katika mali zao. Hili ni zoezi la kiuchumi. Sasa anajitahidi mwenyewe kwenye biashara, kazi, kilimo, mifugo na nini, kutafuta riziki. Lakini kama anaswali kweli, fi amwalihim, wanajua kwenye mali zao hizo wanazozichuma, haqu maalumun, munaingia haki maalum. Waumini wenye kusali wanahangaika nao kutafuta maisha, lakini kile anachokipata anajua kwenye uchumi wangu, kwenye pato langu, Allah kaingiza haki maalum, katoa oda, kaniagiza, hii haki siyo yangu, itaingia kwenye ninachomiliki, lakini kuna haki maalum, kuna percentage maalum kwenye ninachomiliki, siyo yangu. Lisaili wal mahrum, ni haki ya masikini, wenye kuomba na wasioomba. Kwa hiyo anasali, anahangaika kutafuta kama wanavyotafuta wengine, lakini anapopata alichokitafuta anajua kutekeleza majukumu yake ya kiibada. Fi amwalihim, kwenye mali zao wenye kusali hao, nasibu muayyanun, mumewekwa fungu lililoainishwa. Bwana wewe, humu kuna asilimia kadhaa, toa. Hangaika kuchuma, kuwekeza, kufanyaje, lakini kwenye utakachomiliki kuna fungu maalum, pasenti maalum, hiyo sio yako. Faradahu Allahu alaihim wa huwa zaka. Allah amewajibisha hiyo sehemu utoe kwenye mali yako. Hiyo ndo inaitwa zaka, kitakaso cha mali yako ulomiliki. Ina sharti mbili tu zaka. Hangaika sana kuchuma, kufanya biashara, kufanya kazi na hivi, weka hakiba, lakini uwe na kumbukumbu, unatunza mwenyewe hisabu. Kuanzia lini nilifikisha mtaji huu, umefikia nisabu ya kutoa. Baada ya hauli, mwaka mzima kuanzia tarehe ile, unatakiwa uitakase mali yako uliohifadhi kwa kutoa ile asilimia maalum. Ni 2.5%, robo ya fungu la 10. Hiyo inakuwa imo kwenye mali yako, si haki yako. Itoe haraka uipeleke kunakohusika. Tena iliyobakia mamilioni yako yalobaki, hayo yanakuwa halali yako safi, Allah hana lawama na wewe. Tumia tu mwenyewe kwa njia za halali, ma ukitumia kwenye njia za maasi unajiharibia pia. Lakini kuna haki maalum kwenye mali ya mwenye kumiliki mali, hiyo sio yake. Lisaili wal mahrum, Allah ametoa agizo itolewe asilimia hiyo iende kwa watu wahitaji, masikini sana, sawasawa kama wanaomba au wanajiheshimu, wanaona aibu, wanaona haya, hawaombi. Lakini wenye shida wanajulikana kwa alama zao. Haki yao wenye shida imewekwa kwenye mifuko ya watu wenye kingi, itoke huku iwafae wenyewe wahusika. Ni agizo la kidini kabisa, ni nguzo katika nguzo za Uislamu kutoa zaka. Kama ingelikuwa Waislamu sisi wa hapa linatekelezwa hili, wallahi tungekuwa tunatatua shida za watu wengi na kila mtu angeishi maisha ya raha kabisa. Lakini hata hatujui hili swala linatekelezwa vipi, hawajulikani hata hao wanaostahiki kupewa na kiasi gani wanaostahiki kutoa kwanza na kiasi gani wanatoa, wala hakuna utaratibu ambao unafahamika wa kupewa wale wanaostahiki kupewa ambao wapo na wanajulikana. Yaani hiyo haki maalumu iliyo kwenye mifuko ya watu wenye nacho, lilfaqiri alladhi, ni haki ambayo anapaswa apewe fakiri ambaye yasalu wa yatakafafu nasa, anakuwa ni ombaomba, shida zake haziwezi, siku zote anakuwa ni mzigo kwa watu, na hichi nifanyeni hichi, nisaidieni hichi, na shida hii. Sasa ni kuweka tu utaratibu mzuri kwenye kijiji chetu hiki, ni watu wangapi wana uwezo mzuri.
Mali wanazomiliki kiasi gani, kila mmoja mwaka wake wa kutoa ni lini, iwe inajulikana. Halafu panapigwa mahesabu, huyu kwa mujibu wa asset alizonazo, mali alizomiliki, anapaswa atoe kiasi fulani. Kama tuna orodha ya wanaostahiki kijijini kwetu, wanaostahiki kutoa, tunapaswa kuwa na orodha ya wanaostahiki kupewa. Tunatatua matatizo haya ambayo yanaepukika, na ni agizo la dini. Kwa hiyo wenye nacho, wenye kusali wanaelewa kuwa kwenye mali zao mumewekwa haki maalum lisaili walmahrum lilfaqiri alladhi yasalu wa yatakafafu nasa. Ile ni haki ya mafakiri ambao wanaomba na wanakuwa siku zote wanawategemea watu. Walmahrumi, mahrum ni masikini vile vile, alladhi, masikini ambaye au fakiri ambaye yataafafu ani suali, yeye ni masikini muhitaji, lakini ni mtu anayejiheshimu, anaona haya kuomba, anagugumia na shida zake tu. Pia naye anafikiriwa na anapewa haki yake, maisha yanaenda vizuri. Fayadhunnu annahu ghani, au fayudhannu annahu ghaniyun, mwingine ana shida kweli kweli, lakini jinsi mwenyewe anavyojiheshimu watu wanadhania anayaweza mambo yake. Watamuona katoka na watu asubuhi, nguo yake nadhifu, kafua japo kwa harita, anakaa vijiweni, akaongea akacheka, watu wakamuona kishakula, kumbe hajapata chochote hapo alipo, hajitambulishi. Lakini watu wenye shida wanajulikana. Utaratibu tu uwepo, kichukuliwe kwa wanaostahiki kutoa na kipelekwe kwa wanaostahiki kupewa, ni agizo la dini. Hiyo ndo zaka. Fayahrumu huyu fayuhramu, anakuwa ananyimwa. Kwa sababu gani? Fayudhannu annahu ghaniyun fayuhramu, wanadhania wasiomjua ni mkwasi, anayaweza maisha. Kwa hiyo katika wanaostahiki kupewa, yeye watu wanamnyima, hawampi, kwa sababu alama zake za dhahiri hazipo. Lakini kama watu wanakaa majirani, majirani wanajuana, fulani ana shida, fulani ana dhiki, yanatatuliwa matatizo kama haya. Kaqaulihi taala, haya ni kama kauli yake Allah mtukufu alivyosema, yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Wale wenye uwezo, watu kama hawa ambao wana aibu hawaombi, huwa wanawadhania kama wana uwezo vile, kutokana na kujiheshimu, hawapendi kujiaibisha. Lakini utawajua kwa alama zao, hawataki kuomba kwa sababu ya kule kujiheshimu. Maana kuomba nako kunataka moyo, uchune uso, umkabili mtu, umng'ang'anie, umwambie. Wengine wanaweza, wengine hawawezi hivyo. Lakini Allah anasema wote maadamu hali zao ni ngumu, haki yao imewekwa kwenye mifuko ya wenye kingi. Walladhina, na wenye kusali ambao wanaosalimika na hizo kasoro, aibu, ni wenye kusali ambao yusaddiquna biyaumi dini, wapo duniani kama walivyo watu wengine, lakini wao wanaamini kuwa kuna siku ya malipo. Wengine wapo hapa wanaamini maisha ndo haya haya, yakisha basi yameisha. Lakini mtu yupo duniani anaamini hapa mimi nitaondoka na kuna mambo mbele yanafuata, na hayo yanayofuata matayarisho yake ni hapa. Kwa hiyo anatumia wakati wake kujiandaa na siku ya malipo. Walladhina yusaddiquna biyaumiddini, wenye kusali ambao hawana aibu, hawana tabia mbaya, ni wale ambao wanasadiki kuwa kuna siku ya malipo. Yu'minuna biyaumil hisabi wal jazai, wanajua tukiondoka hapa duniani huko mbele kuna siku ya hisabu na malipo. Kinachokwenda kuhesabiwa na kulipwa ni kile ambacho hapa watu wanafanya. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa yuko makini katika maisha yake ya kawaida, kwenye miamala, kwenye ibada, anafanya mambo yake vizuri ili yawe ya kiwango, siku ya kwenda kulipwa alipwe kitu kinachoeleweka, alipwe kitu chenye thamani.
Wayusaddiquna bimajiihi, wanasadiki kuwa kiyama kitakuja, tasdiqan jaziman, tena wanasadiki, wana imani na jambo hilo, imani iliyokuwa yenye nguvu. La yashubuhu shakun au irtiyabun, hawana shaka shaka, hawana kigugumizi kwenye kuamini siku ya kiyama kwamba inawezekana au haiwezekani. Wana imani ya uhakika kiyama kipo. Kwa hiyo maisha yao yanaonyesha tafsiri ya kuamini kwao kwamba wanajiandaa. Hawa hawana hiyo papara iliyozungumzwa. Fayastaiduna lahu bil a'mali saliha. Kwa hiyo waumini kama hawa wanaoamini kuna kiyama, maisha yao ya kawaida yanaonyesha wanajiandaa na hiyo siku. Anachokifanya leo hapa, hata hivi vidogo vidogo, anakifanya kiwe na kiwango, ili siku hiyo akakute malipo ya kuridhisha. Huyu hawi mzembe, hawi na tabia mbaya mtu kama huyu. Anaswali na huku tabia yake inaonyesha hivi hapa duniani. Walladhina, na wenye kuswali ambao hawawi na tabia mbaya, waliovuliwa hao, hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wapo duniani lakini wanaogopa kweli kweli adhabu ya Mola wao. Mushfiquna inatokana na neno ashafaq. Ashafaq maana yake ni adhabu kubwa, adhabu kali. Wapo duniani wako huru kama walivyo watu wengine, lakini wanajua kupanga na kuchagua. La, hili gumu litaniweka pabaya, litanitia matatizoni. Anaogopa kufanya makosa na anaogopa kuacha la wajibu alilowajibishwa, kwa sababu pia inakuwa ni kosa. Anafanya vizuri mambo yake akitegemea kwamba kama nitaharibu, kuharibu kwangu kutanipeleka katika adhabu, na adhabu ya Mola wake anaiogopa. Kwa hiyo anakuwa ni mtu mwenye adabu yake, mwenye insafu, tabia njema, anaishi na watu na watu wakafurahika naye wakampenda. Khaifuna ala anfusihim min adhabillahi, wapo duniani lakini wanaziogopea nafsi zao kwenda katika adhabu ya Allah, wanaogopa kwenda kuadhibiwa na Allah. Yarjuna thawaba wa yakhafuna liqab, wanataraji thawabu kwenye wanayoyafanya na wanaogopa adhabu, kwa hiyo wanakuwa wanachukua tahadhari. Hawa hawawi na tabia mbaya nao. Ukitaka na wewe uwe na tabia nzuri, ujipambe na sifa hizo. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, hakika adhabu za Mola wao si kitu cha kujiaminisha nacho. Mtu yeyote anayeamini duniani naondoka, nakokwenda kuna mambo, usijiaminishe ukasema mie naenda salama, sina tatizo lolote. Lazima uwe na juhudi kubwa ya kuchukua tahadhari. Usijiaminishe kwamba mimi sijafanya kitu, ati sijafanya dhambi kani, au mwingine kafanya asa, Mungu hii ndo kaniandikia. Huwezi kukwepa uloandikiwa. Dharura nyingi. Uoga uonyeshe kwamba unao, na tahadhari uchukue, ujitahidi kukimbia kwenye yasiyotakiwa na usije ukamisi kule kwenye yanayotakiwa. Huo ndo uungwana. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'munin, adhabu za Mola wao si kitu cha kuaminika, si kitu cha mtu kujiaminisha nacho. Usijiaminishe kabisa kwamba mie simo, hata kama ziko adhabu mie siadhibiwi. Usiwe na mentality hiyo. Yani lianna adhaba Allahi, hii ni kwa sababu adhabu za Allah la yambaghi an yamanuhu insanu, haitakikani mwanadamu ajiaminishe nayo kwamba hata kama ipo inakuwa ndogo tu, nina afford kukaa nayo. Au ukajipa moyo sema mimi sina kosa ati ninalolifanya, lakini unaishi kwenye makosa saa zote. Usijiaminishe, kuwa makini kuchunga nafsi yako. Lipi linatakiwa uonekane kwenye linalotakiwa, lipi halitakiwi uonekane unalikimbia sana lisilotakiwa. Hiyo ni tabia ya kwamba wewe unajibehave, na wewe utakuwa ni katika watu ambao si wale wanaolalamikiwa kuwa wana tabia mbaya. Illa man amanahu Rahman, adhabu ya akhera si mtu ya kujiaminisha nayo, ila yule ambaye Allah mwenyewe kamuaminisha na adhabu ya akhera, kamfanya awe si mtu wa kuingia katika mambo yasiyofaa na si mtu wa kukosa kwenye mambo yanayofaa. Wal umuru bikhawatimiha, mambo ya wanadamu huwa yanapimwa mwisho wake. Wal umuru, mambo ya wanadamu kwa ujumla wake, bikhawatimiha, huwa yanafanyiwa majumuisho mwisho wake. Wengine huanza vizuri kwenye maisha yao ya ujana, utu uzima, wamelelewa katika maisha ya ibada, wakaja wakaharibika mwishoni. Huko mwishoni ukiharibika ndo unamalizia vibaya, unaenda motoni. Pamoja na mengi ulioyaanza mwanzo vizuri, yanakuja kuharibika mwisho. Utakapochaguliwa kuwa mheshimiwa, ukaingia kwenye vikao, ukaingia kwenye maisha ya mjini na nini, ukastarehe wanavyostarehe mpaka unakufia huko, yote umeyavuruga ya mwanzo. Hisabu yako inachukuliwa vile ulivyomalizia. We umemalizia kihuni, ni mtu mbaya. Na wengine wanaanza vibaya mwanzo kwa muda mrefu, lakini hatimaye Allah anawaonyesha nuru, wanakuja kujirekebisha mwishoni, wanamalizia vizuri. Kwa hiyo yale mabaya yao yote yanafutika kwa sababu wamemalizia vizuri. Ndo maana yake wal umuru bikhawatimiha, mambo ya mtu huwa yanahesabiwa vile anavyomalizia. Ndio maana Allah anatubembeleza sana tutubie, tuombe msamaha, tujirekebishe, anakusamehe. Lakini unaanza vizuri, unakuja kuharibu mwisho. We umeharibu kweli kweli, umeyakoroga. Inna haulai, hakika ya watu hawa, almusaddiqina, ambao wanathibitisha, wanatekeleza kwa vitendo. Atasdiki manake ni practicing. Kasoma jambo kalielewa, anaishi kwa kulifanyia kazi. Watu kama hawa wenye kupractice vitu hivi kwa vitendo, almushfiqina, ambao wanaogopa maafa yajayo katika ulimwengu ujao, qallama tazdahihum ad-dunya, watu ambao wana tabia nzuri kama hizi ni mara chache ambayo dunia inaweza ikawahadaa. Anajibehave mtu kama hivi, huyo anakuwa yuko katika mudi nzuri saa zote, yuko makini, anaona, anaweza kujichunga. Kwa mara chache watu kama hawa wenye sifa hizi zilizotajwa hapa ndo wanaweza wakahadaiwa na dunia. Utaanzaje vizuri maisha ya kuwa karibu na Mola wako halafu uje uharibikiwe mwishoni? Utajua kwamba hili jambo litaniharibia, hutolikubali. Lakini ukiona mtu kakubali, toka hapo huko mwanzo alikuwa sie, hata kama alikuwa anafanya hayafanyi kwa kiwango kinachoridhisha. Lakini watu wanaojibehave vizuri ni mara chache wanaweza wakaharibiwa mambo yao na dunia. Au yubtiruhum naimaha, au watu kama hao wenye sifa hizi mara chache sana ndo neema za dunia zinaweza zikawapa batara. Anakuwa na miji mali mingi mtu, anabaki na heshima yake na nidhamu na murua, anatoa zaka, anatoa sadaka, anawahurumia wenye shida, anakuwa ni mtu mwenye kufanya ibada zake kwa wakati, pamoja na utajiri alionao. Mara chache watu kama hawa kughilibiwa na dunia au kufanya batara kwa kipato au neema za dunia anazowapa Allah. Au yajzauna ala ma fatahum min hutamiha, au watu ambao wanaswali wako karibu na Mola wao, pia kwao inakuwa ni mara chache wanakata tamaa kutokana na vilivyowafutu katika vitu vya dunia. Nilikuwa niwe na hivi mimi, nilikuwa niwe na hivi, anasikitika kwamba kuna vitu alikosa. Mtu akiwa ni mtu wa kheri, yuko karibu na Mola wake, haathiriwi na vitu kama hivyo ambavyo vinawaathiri wajinga wasiokuwa na imani nzuri. Fasawaun alaihim, kwa hiyo kwa watu wenye tabia njema kama hizi inakuwa ni sawa sawa kwao. Akhsaru hudhudha dunia, wamepata hasara kwenye mambo ya dunia. Am ghanimu, au wamepata faida ghanima kwenye mambo ya dunia. Kwa wao inakuwa ni sawa tu. Mtu aliye karibu na Mola wake anakuwa hapapariki roho. Asiyekuwa karibu na Mola wake ndo anayekuwa na hiyo tabia ya kupaparika roho. Mtu kanyooka, yuko kwenye mstari, unamuona yuko kwenye mood saa zote. Idh anna ladaihim min alkufri fi jalali rabbihim, kwa sababu mbele yao Idh ladaihim, hawa watu mbele yao, min alfikri fi jalali rabbihim, mbele yao saa zote wako katika kuufikiri utukufu wa Mola wao. Anatembea mtu juu ya ardhi, lakini ana uhakika kwamba Allah ananiona. Hili sifanyi kwa sababu litamkera, hili siwezi kuliwacha kwa sababu analipenda Mola wangu, nataka nifanye hili anilipe. Na akifanya anafanya katika kiwango cha juu cha efficiency ili alichokifanya kiwe bora. Wanafikiri wakati wote, mimi ninaonekanwa na Mola wangu, ananiangalia, ananifuatilia. Kwa hiyo mambo yake yanakuwa yamenyooka na anayafanya kwa kiwango. Wa dhikri maadihim, mara zote watu kama hawa wanakuwa wako katika kufikiri marejeo yao. Nipo hapa kwa muda, siku zangu karibu zitaisha, naondoka, nakokwenda kunahitaji matayarisho. Kwa hiyo anafanya maandalizi mazuri. Wanakumbuka kurejea kwao kwa Mola wao. Ma yushghiluhum anil jaz'i, kukumbuka kwao kurudi kwa Mola wao ni kitu ambacho kinawashughulisha nafsi yao, wakaacha hiyo tabia ya jazua aljaz'i, hawakati tamaa, hawapapariki. Idh massahum sharru, wanapoguswa na mambo mabaya ya shari, hawakati tamaa, hawapapariki. Wayarbau bihim anil man'i, pia na kule kuwa kwao karibu na Mola wao, kukumbuka akhera yao kunawafanya wasiwe na tabia ya kuwa wabakhili kwenye neema anazowapa wa Allah. Hawawi ni manua, hawazuii, wanatoa, wanatumia katika njia za kheri. Idh masahumul khair, wanapopata kheri Allah akiwapa basi wanatumia vizuri. Maelezo haya nimesema ni mtu kuyapitia akayatia kwenye tabia yake, kwa sababu huu ndo Uislamu wenyewe na huu ndo kuwa chini ya uangalizi wa Allah, ukawe walii wa Allah. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu alfarqul khamis, kundi la tano, au alfirqul khamis, fungu au kundi la tano, min almuwafaqina lilkhairati, katika watu waliowafikishwa kufanya kheri, wa fi'li taati, na kufanya matendo ya taa. Faqala, akasema Allah, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Yani dini sio kitu kimoja tu kuswali, yote haya yamo kwenye tabia njema. Kwa hiyo wenye kuswali waliosifiwa hawana tabia mbaya. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale wenye kuswali ambao wanahifadhi matumizi ya tupu zao. Hapa watu wanasema haina shehe, watu wanajipigia tu imamu, lakini anafanya mambo yake kama kawaida, mpaka watu wanamsifu haulali nje. Naona walladhina hum lifurujihim hafidhun, katika watu wema ambao hawana tabia mbaya ni wale ambao wanahifadhi matumizi ya tupu zao. Kiungo hichi hatari sana. Afaun, ni watu wanaojizuia, watu wanaojiheshimu. La yartakibuna almaharima, hawafanyi mambo ya haramu kwenye matumizi ya tupu zao, wanajizuia vya kutosha. Wala yatalawathuna bilmaathim, hawatumii viungo vyao hivyo maeneo ya kupatia dhambi. Qad sanu anfusahum, wamezizuia nafsi zao, wamezidhibiti nafsi zao, ani zina, zisifanye kosa hili la zinaa, walfawahisha, na matendo machafu. Tupu ndo zinatumika kwenye fawahisha. Wanazizuia nafsi zao kadiri iwezekanavyo zisifanye makosa ya zinaa au fawahishi nyingine. Maana hata hao wanaoambiwa wanapanda mnazi kwa mkono mmoja nao ni katika fawahish vile vile, ni matumizi mabaya ya tupu. Illa ala azwajihim, isipokuwa, na hii ni adatul istithnai vile vile, kutumia tupu kumezungumzwa kwa ujumla wake, hawatumii tupu zao vibaya, ila isipokuwa Ala azwajihim, wanazitumia kwenye wenza wao wa ndoa. Kama ni mume anatumia utupu wake kwa mkewe, na kama ni mke anatumia utupu wake kwa mumewe, na si zaidi ya hapo. Au ma malakat aimanuhum, au wanatumia kwa wale ambao imemiliki mikono yao ya kuume. Waliomilikiwa na mikono ya kuume sasa hivi hawapo, lakini inawezekana yakatokea mazingira wakapatikana, maana ni wale mateka wanaokamatwa vitani. Mwanamke aliyekamatwa vitani pamoja na ngawira kwenye uwanja wa vita, sio mnaenda kijeshi kwenye mitaa mkavamia vijiji mkawatoa watu majumbani kwao. Hapana, makafiri walikuwa wana tabia ya kuchukua wanawake vitani. Wale wanawake wakija kuwashangilia pale, wanawapa hamasa wapigane vizuri. Kama umekuja na mkeo na watoto wako, wenyewe ndo walikuwa wanaona, hutokubali kupigika pale, halafu watoto wako wakaondoka yatima na mkeo akaondoka mjane. Watakupa hawa ari ya kupigana kishujaa ili ushinde uondoke na familia yako. Sasa waliokuja kwenye battlefield, vita vikiisha, wamepigwa maadui makafiri, kilichopo hapa chote walichokuja nacho kinakuwa ni mali ya walioshinda, ngawira. Kwa hiyo si ruhusa kwenye Uislamu kuwaua wanawake. Sasa kama mmempata vitani kaja, yule anakuwa ni sehemu ya mali wanaogawana wanajeshi. Kwa hiyo yule kamilikiwa na mkono wa kuume wa aliyemmiliki, ana haki ya kufanya naye kama mkewe na akazaa naye watoto. Yule ndo halali. Hukumposa kwao kwa kutoa mahari, haijafanywa harusi, lakini kitendo kilichofanyika dini imekihalalisha. Huyu wanagawiwa maaskari waliokuwepo pale. Lakini iwe ni vita vya kupigania dini, sio vita vya kupigania mipaka au vya kugombania mali, vita vya kunyanyua la ilaha illallah dhidi ya wanaoishusha la ilaha illallah, ndio vinapatisha hao waliomilikiwa na mikono ya kuume. Kwa hiyo mtu awe anafanya suala hili la matumizi ya tupu kwa mwenye mwanandoa mwenzake au kwa yule ambaye sharia imemruhusu, kama hao waliomilikiwa na mikono ya kuume. Yani yaktasiruna ala ma halalla Allahu lahum, wanatosheka katika matumizi ya tupu zao pale mahala ambapo Allah amewahalalishia tu. Minazaujati, kwa wake zao, almankuhati, walioolewa kwa ndoa, waraqiqati, na wale wanawake ambao ndo wamepatikana kwa njia hizo za vitani, almamlukati, waliomilikiwa. Hawa umeruhusiwa, ni halali yako, hapana tatizo. Fa innahum ghairu malumin, wanaotumia tupu zao maeneo haya hawa hawalaumiwi. Tumia utupu wako kwa mke wako, na kama ni mke utupu wako ni kwa mumeo. Usiseme natoka kidogo, yule nimempenda. Hapana, sharia imekuwekea kikomo kwa mumeo au kwa mkeo, au mwanamke aliyemilikiwa kwa yule aliyemmiliki, si kwa mwingine, na mwanamme ni kwa mwanamke aliyemmiliki kwa taratibu hizo za kisheria. Fa innahum ghairu muakhadhina, hawa hawataingia katika makosa. Lianna wadaa shahwata fima abaha Allahu, kwa sababu mtu kuweka shahawa yake mahala ambapo Allah kahalalisha, minazaujati walmamlukati, kwa wake au wale wanawake waliomilikiwa, halalun, mwala umo ni halali. Yujaru alaihi linsanu, mwanadamu anayetimiza matamanio yake pale anapata thawabu. Lile tendo ni la kheri, ni ibada, na ukifanya unapata thawabu. Kwenda kwa mkeo unapata thawabu, kwenda kwa yule uliyehalalishiwa unapata thawabu. Lima fihi min takthiri nasli wadhurriya, kwa sababu maingiliano ya mwanamme na mwanamke mahala pahalali pana faida ya kupatikana kizazi. Allah akipenda anakupeni kizazi, munaongeza waumini wengine, watoto watakuja mtawalea katika imani, dini ya Allah inapata watetezi. Kwa hiyo mmefanya jambo la haki lenye faida na thawabu mnapata. Lakini onyo likaja, faman ibtagha waraa dhalik, humo ndo mahala mlimoruhusiwa tu.
Atakayefanya matumizi ya tupu zaidi ya hapa, faulaika humul adun, hao wamechupa mipaka, hao wametengeza uadui na Allah, hao wanafanya ugomvi. Paliporuhusiwa ni kwa mke au aliyemilikiwa na mkono wa kuume, hapo utatumia utupu wako. Matumizi mengine yoyote, kwa mujibu wa statement hii, mengine yoyote ukifanya matumizi mengine ya tupu, hapo unatengeneza uadui, hapo unakiuka mipaka. Hayaruhusiwi matumizi mengine yoyote. Ukasema umechokoa papai ukapeleka utupu wako mpaka ukashusha, ukafanyaje sijui, ukachezewa ukajichezea mpaka ukashusha, yote mengine hayaruhusiwi. Fanya pale mahala ambapo lengo la kuumbwa kwa hichi kiungo litafikiwa. Yani faman talaba, atakayefanya, atakayetafuta, liqadai shahwatihi, minzi ya kukidhi matamanio yake, ghaira zaujati wal mamlukati, nje ya mke au huyu mwanamke aliyemilikiwa, faqad taadda hudud Allah, huyu anakuwa kakiuka mipaka ya Allah. Wa aradha nafsahu liadhabi llahi, na anakuwa kaipeleka nafsi yake mwenyewe kwenye adhabu ya Allah. Chochote kingine utakachofanya kama si kwa mke au mamluka, wewe utakuwa umetengeneza kesi, umefanya kosa ambalo linastahiki uadhibiwe kwa Allah. Qala Tabari, amesema Tabari, man iltamasa lifarjihi munkahan siwa zaujatihi, mtu atakayetumia utupu wake akafanya seksi na mwanamke ambaye sio mke wake, au milki yaminihi, au mwanamke ambaye si milki ya mkono wake wa kuume, hakummiliki, si halali yake. Fafaalu dhalika, wakalifanya lile wanalolifanya mwanamme na mwanamke, humul adun, hawa wametengeneza uadui, wamechupa mipaka. Popote tena pengine utakapopeleka wewe umechupa mipaka. Alladhina, hawa watakuwa ni watu ambao taadau hududa ma ahalla Allahu lahum, wameikiuka mipaka ambayo Allah amewahalalishia. Ila ma haramahu alaihim, wakenda kwenye ambalo Allah amewaharamishia. Kuchupa mipaka ni kuondoka eneo uliloruhusiwa ukenda kwenye eneo usiloruhusiwa. Umekatazwa hapa usifanye hili, wewe ukasogea mpaka karibu, mpaka ukachupa ukenda ukalifanya. Ndo maana yake. Mahala mliporuhusiwa pameainishwa ni hapa tu, atakayefanya vingine vyovyote huyo kachupa mpaka. Fahumul malumun, hawa watakuwa ni wenye kulaumiwa na watajilaumu wenyewe kwa wanachokifanya. Maana yake hiyo kesi haina msamaha, labda utubie uende kwa Mola wako, ushatubu makosa kama hayo. Ukiondoka nayo hapa ukenda nayo huko, yani wewe unaenda vibaya. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa, tutakuja kuondokea na hiyo aya nyingine, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Bado ni sifa za watu wema ambao wamesalimika na tabia mbaya. Nimesema zimewekwa kwenye mabano hapo. Kwa hiyo tuwe tunazipitia kwa umakini, tujipambe na sifa hizo ili na sisi tusiwe watu wenye kulaumiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Saala sailun biadhabin waqi', kauliza muulizaji au kaomba mwenye kuomba adhabu ambayo ipo itatokea tu. Anaomba mtu adhabu, lakini hata asipoiomba ipo tu, ndio hiyo waqi', ipo tu. Lilkafirina laisa lahu dafi'un, kwa makafiri adhabu hiyo haina kinga, itawavagaa tu. Minallahi dhil maarij, adhabu hiyo inatoka kwa Allah mwenye vipando, vipando ambavyo taarujul malaikatu waruhu ilaihi, wanatumia malaika kupandia vipando hivyo pamoja na Jibril kwenda huko wanakochukua maagizo kwa Mola wao. Fi yaumin, wanatumia siku, kana miqdaruhu 50,000 sana, Makadirio yake siku hiyo ni kama miaka 50,000 munayohesabu nyinyi hapa duniani. Fasbir sabran jamila, kwa hivyo subiri subira njema. Kaambiwa Mtume na tunaambiwa na sisi tunaosoma, ndo aya ipo mpaka leo. Ukisoma hiyo message unapewa wewe. Fasbir sabran jamila, subiri subira njema, vumilia kidogo tu, muda wa kukaa duniani sio mwingi. Fanya vizuri, matokeo ya kufanya kwako vizuri utayaona. Innahum yarawnahu baida, hawa makafiri wenye kuomba adhabu wanaona ili jambo liko mbali, wakiambiwa kiyama wanaona iko mbali. Wanarahu qariba, lakini si wenyewe wenye hilo jambo tunaliona liko karibu sana. Nye mnaona liko mbali, lakini sisi tunaona liko karibu mno. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo ulimwengu utabadilika, mbingu zitakuwa moto ziko kama shaba. Watakunu aljibalu kalahni, na milima itakuwa kama sufi iliyochambuliwa miepesi inaruka angani. Wala yasalu hamimun hamima, yakitokea hayo watu wakishafufuliwa, rafiki hatomuulizia rafiki yake. Yubasarunahum, wataonanishwa huko, lakini hawatakuwa na furaha. Yawaddu almujrimu, atatamani aliyekwenda na makosa, mkoseaji huko atatamani. Lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, lau ingewezekana atoe fidia ya kusalimika na adhabu ya siku hiyo kwa kuwatoa wanawe aliyozaa, wa sahibatihi wa akhihi, na mkewe na ndugu zake. Allah, hao wote wangu chukua, mimi niachie. Atatamani tu hivyo mtu. Wa fasilatihi allati tuwihi, na wale watu waliokuwa anawaendesha nyumbani mwake kwa gharama zake, akawatafutia chakula, kinywaji, nguo na vinginevyo, atatamani wawe milki yake, awatoe. Wa man fil ardi jamian, lakini kama hao hawatoshi, atatamani viumbe wote waliopo ardhini wawe wake, awatoe. Thumma yunji, kesha yeye asalimike na adhabu ya siku hiyo. Hayo ni mambo ya kutamani tu, hayawezekani, hayatotokea. Kalla, hatakuwa hayo, hivyo sivyo. Innaha ladha, badala ya kutafuta cha kutoa fidia ambacho kimekosekana, innaha ladha, kinachokabili hapo ni moto tu, we ni kuadhibiwa tu. Nazaatan lishawa, moto huo unababua ngozi ya kichwa, inavuka kabisa kwa moto. Mnajua nyie athari ya moto. Tad'u man adbara wa tawalla, moto unamwita yule anayekiuka na kupa mgongo haki ya Allah. Wajamaa faawa, akakusanya mali na akawa anajua idadi yake tu, kaona kama yeye kaletwa hapa awe tajiri, aishi maisha mazuri, wala hautendei haki huo utajiri wake. Innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa ni kiumbe mpaparifu, anapapara, hakutulia. Idha massahu sharru jazua, akipatwa na mambo asiyoyapenda huwa anakata tamaa, anaomboleza, hasubiri wala hanyoki kwenye mstari. Wa idha massahu alkhairu, na akipatwa na mambo mazuri anayoyapenda, manuan, anakuwa ni mbinafsi, mpaka matumizi ya hizo neema anatumia kwa mpango wake mwenyewe, akielekezwa pia hataki. Ndio hiyo manua, anakuwa mbinafsi, anang'ang'ania tu mwenyewe akajipangia atakavyo. Hizi ni tabia mbaya. Jazua, manua ni tabia mbaya. Ila almusallin, ila hawanazo tabia hizi wenye kusali. Na sisi ndo tunasali. Sasa tuangalie hizo sifa za hao wenye kusali tuwe nazo hizi hapa chini. Ila almusallin, isipokuwa tabia hizi mbaya za kimaisha hawanazo, wanaepukana nazo wenye kusali. Alladhina, wenye kusali ambao hum ala salatihim daimun, kwanza wanadumu kwenye sala zao, wanadumisha sala. Walladhina, na wenye kusali ambao fi amwalihim haqqun maalum, wanajua kwenye suala la ibada ya amali, kufanya kazi, kuchuma, wanajua kwenye mali zao munaingia haki maalum, imeainishwa haki maalum. Lisaili wal mahrum, hii ni ya masikini wanaoomba na wasioomba, yani wawe wanajaliwa watu wasio na uwezo.
Walladhina, na wenye kusali ambao hawatakuwa na tabia mbaya. Walladhina yusaddiquna biyaumiddin, ni wale ambao wanasadiki kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo wanajiandaa kwa kufanya yale ambayo huko watalipwa, na wakukimbia kufanya yale ambayo kule wataadhibiwa. Hawa wana hakika siku ya malipo iko, kwa hiyo wanakuwa wanajua kupanga na kuchagua. Walladhina, na hawana tabia mbaya wenye kusali ambao hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wao wakiwa hapa duniani adhabu ya Mola wao wanaiogopa, anayaogopa yale ambayo akifanya yatampeleka kwenye adhabu. Huyu ndo anakuwa hawi na tabia mbaya, anamurwa maisha yake mazuri. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'munin, hakika adhabu ya Mola wao si kitu mtu kujiaminisha nacho. Ana tahadhari ya kutosha kufanya mambo ambayo akienda huko yatampeleka katika adhabu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wenye kusali wanaoondokana na tabia mbaya ni wale ambao tupu zao wanazihifadhi, wanadhibiti matumizi ya tupu zao, ila ala azwajihim, ila wanazitumia kwa wake zao, kama ni wake kwa waume zao tu, au ma malakat aimanuhum, au wanazitumia pale ambapo sharia imewaruhusu kwa waliomilikiwa na mikono yao ya kuume. Fa innahum ghairu malumin, wakitumia humo tupu zao hawana lawama, wako sawa tu, wanapata na thawabu. Faman ibtagha waraa dhalik, yoyote anayefanya matumizi ya utupu nje ya hapo, faulaika humul adun, hawa wamechupa mipaka, wametengeneza mazingira ya uadui na wataona matokeo yake baadaye. Ni aya ya 31 tunaweka hapo leo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Misi milango ya pepo inakuwa wazi, mafaili yanashughulikiwa, wanaandikiwa watu wema msamaha, isipokuwa walionuniana. Hawa wanaambiwa hawa akhirisheni, msiwaandikie msamaha mpaka wapatane. Hizo sehemu zote ziko active, ni ofisi na zinafanya kazi kama kawaida. Wallahu aalam. Yaani mzee, kwani wewe hujaitwa jina kwenye simu yako? Simu pia imefundishwa kukujua. Nakuja yule messenger akwambia hi Mselem. Sasa kumbe ananijua. Kwa hiyo ni vitu vimeumbwa na vimefanyiwa hizo programming. Viumbe wanafanya vitu vya ajabu, muumba ashindwe. Kwa hiyo wa listi ya kushoto wanajulikana kushoto na wa listi ya kulia wanajulikana kulia. Watu wanaangalia location, wanasema huyu yuko hapa hapa sasa hivi, yuko hapa hapa maeneo ya Kianga, anadanganya. Hivyo vitu vyote vimu bwana humu kwa watu wenye kazi zao. Husemi uongo.
Na mimi mwalimu, maswali wale au mama malakat aimanihim, baada ya kushagawiwa kupewa yule mteka wa aina hivyo, tena ndo ndoa moja kwa moja hiyo, hakuna mpaka ufe akupatiwe eda ama afe umzike.
Haya. Naam, hakuna tena mahala pa kupeleka mahari na ndio hiyo hiyo, shatosha.
Inshallah.
Yaani wewe unachukua nyumbani, ukimpenda kukaa naye kama mke unakaa naye kama mke. Lakini wengine wanakuwa watu wazima, umegaiwa, wanasema atakuwa ni mtumishi tu nyumbani, sina interest naye wa kufanya naye.
Sasa ukifika nyumbani huko utaelewa huko umekwenda na
Sharia wao wenyewe wanajua hivi vitu vinapatikana, hawarushi, hawaleti mizengwe. Wanaelewa. Naam.
Ulizungumza hapa kwamba kuna watu swala zinawapita na wala hawakumbuki kulipa.
Haya.
Kuna uwezekano wa kulipa swala au pia huku sheria zilizoruhusiwa kulala au kusahau, kama labda nilikuwa na kanzu mkononi ikakupita ilipo ikamkuta katika hali ya janaba.
Hiyo ndio ile wanasema Makonde, uchiteme wala uchimumunyu. Sasa wewe una jambo lako, si dharura ya msingi ya kuacha swala mpaka wakati wa swala umepita, hujaisali ile swala, halafu unauliza kuna uwezekano wa kulipa. Sasa hapa kuna vitu viwili vyote vinachanganya. Ukisema muda ndo ushapita, blank.
Tena ni mbaya. Na kusema sina haja ya kulipa kwa sababu Allah halipi. Dharau. Sasa mashekhe wengine wamesema ijapokuwa tena ndo ulifanya dharau, lakini bora ujitoetoe pambani kidogo kwa kuisali ile sala, alafu umuombe Allah msamaha, lakini uisali ile sala. Sema usipitishe, sema ndo imetoka hiyo. Dharau. Yaani unafanya kosa juu ya kosa. Ifanye ile ndo katika njia ya kuombea kwako msamaha, isali alafu umuombe Allah msamaha. Nimefahamika? Haya, inshallah. Naam. Haya, Uislamu hautambui mambo ya benki. Uislamu umekataza riba. Uislamu unajali faida na hasara. Ukiambiwa kuna mali imefikia nisab, yani hiyo ni mali yako halali, imekaa ndani kama benki umeweka nyumbani kwenye sefu, kwenye wapi, mambo yako huku yanaenda, ile ulioilimbikiza ile ikipitiwa na mwaka, basi unatakiwa uitakase kwa kuitolea zaka. Huambiwi kwamba utoe zaka lazima japo haijafikia kiwango, haijapitia na mwaka, au huku una madeni. Madeni ni kipaumbele, lipa madeni, halafu kilichobaki kama kitakuwa chini ya nisabu, huna wajibu wa kutoa zaka. Umenifahamu? Sharti ya kutoa zaka uwe unayo ile mali imefikia nisab na imepitiwa na hauli, ndo unaitolea zaka. Wallahu aalam. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Sio una shilingi zako 10,000 ukasema nitoe zaka. 10,000 haijafikia nisabu. Nisabu ya pesa, umefahamiana, ni kuanzia milioni 8. Una milioni 8 zimekaa, hazina kazi, zikafika mwaka mzima na huku mambo yako yanaenda, hizi milioni 8 unatakiwa uzitolee zaka, na zaka yake ni robo ya fungu la 10. Na zaka hiyo. Asante. Tumefahamiana vizuri? Haya. Tena mambo kwamba una madeni una hivi hivyo havizingatiwi. Kitu chako mwenyewe cha halali kimefikia kiwango, kimepitiwa na muda stahiki, hichi ndo unatakiwa utolee zaka. Na watu wenye vitu kama hivyo wamo. Mfumo tu hatujaweka wa kulifanyia kazi swala hili, lakini watu wenye uwezo huo wamo. Na imewajibishwa hii zaka kwa sababu wanaostahiki kupewa wapo. Kwa hiyo kichukuliwe huku wapewe wastahiki, watu wote waishi vizuri. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.